Hoja hiyo hiyo tunaweza tukamtia lawamani kocha pia.
Za wachezaji 12, ehe.
Kwangu mimi, moja kati ya makosa ambayo Nabi ameyafanya ni kushindwa kuipa Yanga plan B.
Of course, ndio hicho nilicho.
Na of course hakuna inaweza kumuaccuse au kumtuhumu nani huyu anaitwa Heritier Makambo kuwa na level sawa na Mayele, lakini I think Makambo is a good backup ambaye akitumika kiusahihi atapata match fitness na match sharpness ambayo inaweza kuisaidia Yanga pale ambapo atahitajika. The problem is msimu uliopita Mayele alijipambanua na akawa yeye anacheza sana to the extent kwamba hao wengine wakawa hawapei nafasi kwa sababu it's almost Mayele or nothing, na matokeo yake timu haijawahi kutengeneza plan B. Moja kati ya vitu ambavyo kwa bahati mbaya hatuwezi kukwepa, huwezi kukwepa kufanya comparison ya Simba na Yanga. Ukiangalia Simba leo is presently constructed, wanaweza wakaenda, wana choices mbalimbali za ushambuliaji. Boko sawa, hayuko on form, lakini nadhani wana Simba wote bado wana imani kwamba Boko bwana, inaweza ikaja mechi hapa Boko akapangwa na atafunga hivyo, hata akae hata mechi 10 kwa sababu is getting game time. Mwangalie yule Augustine Okrah, mwangalie na MGUNDA amekuja kusolve tatizo ambalo Zoran alikuwa nalo. Zoran alijitengenezea kikosi chake cha watu 11 13, lakini ukiangalia MGUNDA alivyo distribute dakika kwa watu, Simba leo hii inaweza ika afford hata kumwanzisha Moses Phiri bench.